Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuganda kwa damu mwili, inaitwa blood clot. Maswali yanarudisha kumbukumbu. Sasa memories. Mama labda alikuwa na roho ya pekee, na ndio maana washikaji zangu kama kina FA, AY wanamuita mama wa Bongo Flava. Alikuwa na support, yani kila mtu individual. GK ananisupport mimi mwenyewe kama mwenyewe, AY anasupportiwa kama AY. Sisi artist tunakengeuka, unajua, tunasahau, tunawasaliti watu, lakini watu always they are there. Tukiumwa artist tunaomba misaada, wanachanga, they give us money, tunaenda tunatibiwa. Watanzania wako special. Tumempoteza mama wetu basi, lakini maisha inabidi yaendelee pia.
Ni kutokea Upanga jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa msanii Gwamaka Kaihula maarufu kama Crazy GK, ambaye alikuwa akiunda lile kundi la East Coast Team. Hapa ndipo ambapo walikuwa wakiishi na ndipo zilipokuwa ofisi za East Coast Team ikiwemo studio, na ndipo ambapo kuna msiba wa mama yake mzazi ambaye alifariki Novemba 28 mwaka huu wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nitakukumbusha tu GK kupitia kundi la East Coast Team walikuwa na mjumuisho wa wasanii kadhaa akiwemo AY, Mwana FA, Snare, Oten, Baf G, Sharifu, Lady Slay na wengine. Na kipindi hiki ambacho wote walikuwa wakifanya muziki, basi hapa ndipo nyumbani, mahali ambapo walikuwa wakiendelea na hizo shughuli zote za kimuziki maeneo haya. Na mama alikuwa ni moja ya sapoti kubwa ama mlezi mkubwa wa vijana hao ambao wote walikuwa wakifanya muziki kwenye kipindi ambacho muziki ulikuwa bado haujakubalika kwa kasi kubwa kama ilivyo hivi sasa. Tuko na brother GK ambaye anatueleza mengineyo.
Asante sana, nashukuru. Tumeambiwa kwamba tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Pole, tunaelezwa mama alikuwa anaugua, ilikuwa ni kwa muda mrefu ama ilikuwa ni ghafla tu?
Ilikuwa kwa muda kama miezi kadhaa, kama miezi mitatu hivi. Alikuwa anaugua kama miezi mitatu. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuganda kwa damu mwili, inaitwa blood clot, ambako damu ikiganda kwenye mishipa inashindwa kuzunguka vizuri kwenda kuchukua oxygen na kusambaza kwenye mwili sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo anakuwa na suffocate, anakosa oxygen, anapata tatizo la kupumua. Kwa hiyo ikimwataki ile inakuwa iko mbaya sana. Kwa hiyo ilikuwa inamwataka akiwa nyumbani, tunampeleka Muhimbili, analala, wanamshughulikia, akarudi tena kama mara tatu. Kwa hiyo mpaka ilipompendeza Mwenyezi Mungu akamchukua siku ya tarehe 28 kama ulivyosema. Basi ndo na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imeandikwa kwamba tushukuru kwa kila jambo.
Poleni sana.
Asante.
Utaratibu na ratiba zikoje?
Na utaratibu na ratiba ziko, ni mazishi ni siku ya kesho, ambayo ni tarehe 2, siku ya Jumanne, katika makaburi ya Kinondoni pale, yanaitwa Commonwealth au wengine wanasema kwa Kanumba, sasa upande huu. Lakini ratiba itaanzia nyumbani Upanga pale pale kwa mama, ambapo saa 1 mpaka saa 3 waombolezaji wote watashiriki katika chai ya pamoja, watakunywa chai, watabadilishana mawazo kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Mwili wa marehemu utafuatwa kutoka kule Muhimbili, utakuja hapa nyumbani, and then saa 6 watu watapata chakula cha mchana, waombolezaji kwa ajili ya waombolezaji wote. Baada ya chakula cha mchana ndio itakuja ibada. Itakuja ibada. Baada ya ibada, ibada itahusisha mambo kadhaa pale kwenye ibada. Kuna kuaga mwili wa marehemu, kuna kusoma wasifu wa marehemu, kuna neno la shukurani. Pale kuna activities kama 4-5 hivi, lakini zote zitakuwa zinaenda fast. Saa 8 ndo tunakuwa tunaondoka hapa kwenda makaburini baada ya kuaga mwili. Kwa hiyo mabasi yatakuwepo hapo kwa ajili ya waombolezaji wote, kwa ajili ya kwenda kumsindikiza mama.
Kwa atakaye tamani kuja kushiriki na sisi kumwelekeza kufika nyumbani ni wapi?
Najua ni kipindi kigumu, lakini kwa namna ambavyo ilikuwa inaelezwa, ofisi yako ilikuwa ni hapa hapa, ofisi ya East Coast, lakini pia hapa hapa ilikuwa nyumbani. Mama alikuwa namna gani? Haoni kama zile zilikuwa vurugu nini? Aliwezaje kuwalea watu wote kipindi chote hapa hapa mnafanya kazi, lakini na hapa hapa nyumbani?
Yeah. Mama labda alikuwa na roho ya pekee, na ndio maana washikaji zangu kama kina FA, AY wanamuita mama wa Bongo Flava. Kwa sababu anaamini katika kuwaachia vijana wa uhuru wa vijana, anaamini katika mawazo ya kuexploit uhuru wa mawazo.
Salamu za pole, neno lako kwao, kwa wote ambao wameonyesha kwa karibu na wewe katika hiki kipindi.
Ni kwamba utanisamehe na maswali yanarudisha kumbukumbu. Sasa memories.
I think inatosha.
Memories ndio zinasababisha watu kulia. Kwa hiyo kwa ajili ya Watanzania, ninawashukuru sana. They have always been there. Sio mara ya kwanza. Hata kwenye msiba wa Dingi tulikuwa nao. Na vile vile wamekuja kama kawa. Kwanza kwenye msiba wa baba miaka kama 10 iliyopita hivi. Ya wali Tanzania wote walisupport sana mpaka walinishangaza. The same thing sasa hivi. Wameitikia, wanaonyesha upendo. Watanzania wana upendo. Watanzania wana upendo. Mnakuwa wote hasa katika wakati wa shida na wakati wa raha. Yeah, sometimes sisi artist tunakengeuka, unajua. Tunasahau. Tunawasaliti watu. Lakini watu always they are there. Tukiumwa artist tunaomba misaada, wanachanga. They give us money. Tunaenda tunatibiwa. Watanzania wako special. Special. Media zimetangaza sana, habari zimeenda mpaka mwenyewe nimeshangaa imekuwaje, lakini ni kwa sababu kaka wadogo, kaka wengine wakubwa, yani wameshare kama kitu chao yani. Nimefarijika. Nimefarijika sana, nawashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania. Ni watu wa ajabu. Ya, ni watu wa ajabu. Kwa hiyo nawakaribisha tu tuje tumwage mama kwa upande wa vijana. Tumempoteza mama wetu. Basi lakini maisha inabidi yaendelee pia. Tunamshukuru Mungu. Sio miradi hayo.
Yeah.
Namshukuru sana miradi hayo. Miradi hayo mimi ni mshabiki wake namba 1 na yeye ni mshabiki wangu namba 1. Nasema hivyo nikiwa na confidence kwa sababu mimi nayo clip moja ya miradi hayo na King Kiba wakiwa wana perform leo, yeye ndo GK. Kwa hiyo ya ndo maana naona amempaka sasa bwana mwende mka na nyinyi kaka mkubwa. Tunashukuru sana Clouds FM, media zote. Thanks, sina cha kuwalipa. Sina cha kuwalipa, lakini ni msiba wetu Tanzania nzima.